Karibu Uhuru Online TV. Mimi ni Irene Mdoe. Wiki hii tuna story kubwa mbili. Ya kwanza ikiwemo gazeti the best selling paper in Africa, The New African. Gazeti hili limeweza kumtoa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli kama cover story page yake ikisema Tanzania the New African Rising Star. Katika gazeti hili wameweza kueleza utendaji bora wa Rais John Pombe Magufuli nchini Tanzania, wakionyesha kama ni rais wa mfano na ni rais ambaye anasomeka barani Afrika na nje ya bara la Afrika.
The election of John Magufuli, Tanzania's bulldozer, as president 2 years ago has turned this East African country, Tanzania, upside down. He has set out to vigorously clean up corruption and laziness, both in government and the private sphere. And the effects in terms of efficiency and lower cost are already making a difference. This aspect, added to the country's healthy growth rate and the prospects of gas bonanza, goes into making Tanzania Africa's current rising star.
Story ya pili ni ile inayomhusu mwanamuziki Benson Kesi na mwanamuziki Anoint, ambao wao kwa umakini kabisa na kwa ubunifu wao wameweza kutunga nyimbo inayomwongelea Rais Magufuli, akiongelea utendaji bora wa Rais Magufuli chini ya serikali yake nchini Tanzania, ukiongelea masuala ya uboreshaji wa miundombinu, kuondoa wafanyakazi hewa, kupungukiwa kwa rushwa, na ni matamanio yake sana kufika nchini Tanzania, ila tu usafiri wake ni wa baiskeli, hivyo hawezi kufika. Watanzania tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele kujivunia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli. Tumsikilize.
Salamu kwako Father Anointing, salamu kwako Father Anointing. Napongeza, mmepata rais mzuri sana Magufuli, hata Kenya tumemsikia. Mafisadi huko kwenu wanatumbuliwa. Tena nimesikia saizi rushwa imepungua. Wafanya kazi hewa wanaondolewa, wafanya kazi hewa wanaondolewa. Natamani mimi nifike Dar es Salaam nipaone hayo mabasi ya mwendo kasi, na mimi nipande niyaone. Hivi siwezi kutembea kutoka Kenya mpaka huko, au kibaisikeli changu hakiwezi fika paka huko.